Hii ni mara ya kwanza kwa Kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kukutana na shirikisho la wenye viwanda tangu achaguliwe. Awali mkurugenzi wa CTI Leodegar Tenga alieleza kuridhishwa na namna hoja za wenye viwanda zilivyoingizwa katika bajeti kuu, ikiwa ni pamoja na kuondolewa kodi ya asilimia 15 katika bidhaa ya sukari.
Juzi kwa kuondoa ile 15%, maana yake nini? Maana yake ni kwamba deni lile ambalo tulikuwa tunalalamikia halikui tena. Hiyo ndio faida kubwa. Blueprint mlizungumzia, tunaomba sana. Sasa katika yote hili ndilo ambalo limebakia, na waheshimiwa wabunge naomba muendelee kulizungumzia kwa sababu inawezekana mtu asione gharama. Gharama zipo kwa sababu ya vile vibali ni vingi mno, lakini kikubwa zaidi kwenye viwanda huwa inakuwa ni muda.
Wajumbe wa kamati ndipo wakapata wasaa wa kutoa maoni yao.
Hakika kwamba unavyoona kuna utitiri, sheria zinakuja nyingi sana, mwanzoni hazikuwepo. Somehow, somewhere kuna watu walimess up hivi vitu vikaanza kutungwa na serikali. Somehow, somewhere kuna watu walifanya makosa mpaka serikali ikaja hivi. Kwa sababu sheria haziji tu kama hamna sehemu kuna loophole.
Kuelekea kwenye CTI kuona namna gani tunakaa na ushirikiano na kuona kwamba tunatengeneza jambo ambalo tunalipa kodi kirafiki, kwa sababu ninachoamini kwamba tukitekeleza hilo serikali itakuwa ikituamini, maanake tutaweza kufanya kila jambo tunalolitaka.
Kamati hiyo imefanya ziara katika viwanda mbalimbali kikiwemo kiwanda cha juisi cha Bakhresa BFPL kilichopo Mwandege mkoani Pwani.
Unaiona hiyo Apple. Apple sisi tumeanzisha bidhaa inaitwa Apple Punch. Hiyo Apple Punch ni unique ya kwetu. Chupa unaiona hivyo ilivyo na kifuniko unaiona hivyo ilivyo. Rafiki zetu hao tunaoshindana nao huko mtaani, nao wanapotengeneza bidhaa zao, basi nao wametengeneza chupa kama hiyo unaiona, wanatumia lebo kama hiyo ya kwetu sisi na kifuniko kama hicho unachokiona. Sasa kila bidhaa ambayo sisi tunaacha, sisi tunajua wenzetu hawana uwezo wa kuinvest kwenye research and development na kuja na new product. Wakiiga product zetu ahlan sana. Lakini sasa wasiige waifananisha, kwa sababu lengo lao tunajua wanawaconfuse wateja wetu kwamba hii na Azam sawa sawa tu, chukua hii, ukichukua Azam, na kwa watu ambao hawana ufahamu mkubwa wanadanganyika kuiga.
Changamoto zenu zote tumezichukua, mambo ya kodi na kila kitu. Kazi yetu sisi ni kuishauri serikali. Tutachukua haya mheshimiwa, ili tukayawakilishe, tutawapigania. Tunachotaka sisi tuone kuwe na mazingira mazuri ya kufanya biashara ili Watanzania waweze kukua kibiashara na waweze kuajiri wenzao.
Ziara hii ni mwendelezo wa ziara ya kamati hiyo kujionea changamoto na fursa kwenye sekta ya viwanda. Esther Bilamalisa, Azam News, Dar es Salaam.